I&M Bank, tuko upande wako.
Yaani unaondoa maisha ya mtu kwa sababu ya shilingi 20,000. Lakini mbaya zaidi, hayo matukio ambayo yanafanywa hapa na miongoni mwetu, maana siamini kwamba hata kama naambiwa kuna watu wametoka Kenya, wamekuja Itiryo, walikuwa na wenyeji wa Itiryo waliowapokea, wakaonyesha njia, wakawaficha. Na wenyewe wananchi mnawajua. Ila nimeambiwa mnaogopa kuwataja watu ambao ni wahalifu. Nimeanza kukaa kimya tu. Kila sababu hapana, hili nikiliacha kila mkuja akitoka hapa ataka anaonyesha kidogo kama ni mtu mbaya. Lakini tutatengeneza mazingira ambayo watumishi watapata kisingizio cha kukimbia kuhudumia watu wetu. Sisi tunataka madaktari hapa, tunataka manesi hapa, tunataka mainjinia hapa, tunataka wataalamu wa kilimo, tunataka sekta zote kama ilivyo maeneo mengine tuhudumiwe. Lakini watumishi wakigundua kwamba hakuna usalama, yaani mtu amesomeshwa na baba yake, labda sisi ni kufa tu, ni kitu cha ajabu sana. Kuna watu ukimgusa kidole una kesi ya kujibu. Kuna mtu hataki damu yake imwagike, anajua damu yake ni thamani sana. Sasa mtindo wa sisi kuishi hapa kama wanyama, tutaachwa kwenye giza. Na ni watumishi wanasema sisi hawa wenyewe acha wabaki Wakurya kwa Wakurya wauane, sisi hatupo tayari. Mheshimiwa Mwenyekiti, utawasiliana na mkuu wa wilaya ili kazi hii ya kiusalama ifanyike. Umesema vizuri kwamba kuna mambo mengine huwezi kutangaza, lakini wananchi, kama una taarifa zozote, wapelekea viongozi wako hata kimya kimya, kama mnaogopa kwamba utadhurika. Lakini nilizungumza hapa, nimeomba watu wetu ambao wanafanya matendo haya wasifanye, wanatuathiri. Jambo la pili ni kutoka mwisho, nimemwelekeza mkurugenzi kwamba wale walimu waliohama warudi hapo Itiryo wafundishe, warudishwe hapa Itiryo wale kufundisha vijana wetu. Vijana wa hapa na mgambo na mwenyekiti, unda timu ya ulinzi na usalama ya kijiji ya kwako. Tafuta vijana wazuri wafanye kazi ya ulinzi, ya ufuatiliaji, kila mmoja wetu anafanya kazi namna gani. La mwisho, kwa kuwa umesema eneo lipo, kwa kuwa umesema eneo lipo la kujenga kituo cha polisi, mimi nimewachangia shilingi milioni 5 ya kuanzia kituo cha polisi. Kila mwananchi inabidi ashirikishwe, yule wenye kuchangia tofali, jiwe, nondo achange. Wale watu wanaweza kuchangia nguvu kazi, ifanyike hivyo. Polisi mimi nitaenda kuwaomba na watashirikiana na mgambo hapa. Sawa sawa, ndugu zangu.
Jina naitwa Gimng'aya Maro Chacha, ni mkazi wa kijiji cha Itiryo, kitongoji cha Nyitebe. Mimi kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge na viongozi wako kufika katika kijiji chetu. Kwa kweli ni kero na ni huzuni kubwa kwa wananchi wa kijiji cha Itiryo. Kwanza, ulinzi wa nchi uko mikononi mwa wananchi wenyewe. Kwanza kabisa ni sikitiko kwamba matukio yametokea Itiryo hapo mheshimiwa, matatu ya kusikitisha, lakini na tarehe moja ilivunja rekodi. Tutaishije mheshimiwa kweli kwa nguvu zako na serikali yako ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Magufuli? Tulinde. Kama sio hivyo mheshimiwa, tunaomba tuhamishe ili hata sisi wazee tuhame, hata mimi nikae kwangu Bunda huku nikachunge ng'ombe kuliko kukaa kwenye sehemu inayoongozwa kiasi. Sijui hali sababu, kitu ambacho kinatutisha.
Taarifa hiyo tukaandika muhtasari tukautuma kwa mkuu wa wilaya ambaye ni mlinzi wa usalama wilaya Tarime. Kwa hiyo hivyo vitu vinashughulikiwa. Manake mwizi anapopanga kuja kufanya uhalifu wa kuua huwa hamjulishi raia mwema. Yeye anapanga na wahalifu wenzake wanakuja kufanya. Sasa sisi raia wema tunachokifanya, tunakaa kutafiti waliofanya vitendo hivyo. Na kazi ya serikali haifanyi kwa haraka kama mnavyoijua. Bado serikali inafuatilia, ina taarifa na uhalifu uliotendeka. Bado msichoke ndugu wananchi wangu, mtulie, muwe na amani.
Ninyi mnahitaji mtume ushirikiano. Hiki kitendo kinachofanyika, watu wanauawa hapa, amani inakosa kata ya Itiryo, msifikiri ni mzaha. Iko siku moja, na kama mnafanya mzaha mtapigwa na operation. Msingekuwa mnazuiliwa, watu wanazuiliwa kwa kuhitaji mtenda maovu mwenyewe. Mnadhani nini kingefanyika? Hili swala la watu kuuawa sio swala la kufurahia na wala sio swala la kushabikia. Wanasema mwenyekiti hapo, mwenyekiti wa kijiji mimi nilikuwa naye hapa, tulikuwa na mwenyekiti wa kitongoji cha hapa.
Mwenyekiti wa kitongoji yule nani wa Manyata.
Nimesema
Mimi nawaomba ndugu zangu, kama kweli tunazungumza mambo ya haki, mseme ukweli.
usiku ule
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 Inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.